Mr. Speaker, Kibaki sijaona mahali anapigwa tear gas. Kibaki sijaona mahali anaongoza maandamano na amekuwa president wa hii nchi ya Kenya, Mr. Speaker. Wale ambao wanaongoza maandamano, wale ambao wanapigwa tear gas hawana uwezo wa kukuwa president. Huo ndio ukweli, kwa sababu uongozi wa hii nchi ya Kenya, Mr. Speaker, ukweli ni kuwa hauchukuliwi na damu, unachukuliwa na watu ambao wanaomjua Mungu.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Okay, asanteni sana Mr. Speaker. Nashukuru kwa hii nafasi ambayo umenipatia. Kwa wanaonijua vizuri ni John aka Wajackoyah, #TingishaMti. Nikiingia tu direct katika mada, Mr. Speaker, nasikia mnauliza Masos ya Kalonzo kuhusu hii 2027, Mr. Speaker. Yeye na Ruto, sijui Raila atakuwa wapi. Mr. Speaker, nikianza kusema tu ule ukweli kabisa, ukweli mbele za Mwenyezi Mungu hakuna mwingine kando na Stephen Kalonzo Musyoka, Mr. Speaker, ambaye raundi hii anaenda kumtingisha Dr. William Samoei Ruto, anaenda kuweka historia ya kumtoa aliyeweka historia ya kutoka kuwa deputy na to president, but anaenda kuweka historia ya kutoa mtu kufanya president wa term moja, Mr. Speaker, kwa sababu hivi saa hii kuna watu nasikia wanasema ati Kalonzo ni wapi ametokelezea ati akapigwa tear gas sijui nini. Mr. Speaker, ukweli ni kuwa saa hii Ruto is the president of the Republic of Kenya, na Ruto sijaona mahali akipigwa tear gas, kusema tu ule ukweli. Ruto sijaona mahali akiongoza maandamano na amekuwa rais wa hii nchi ya Kenya. Mr. Speaker, Kibaki sijaona mahali anapigwa tear gas. Kibaki sijaona mahali anaongoza maandamano na amekuwa president wa hii nchi ya Kenya, Mr. Speaker. Wale ambao wanaongoza maandamano, wale ambao wanapigwa tear gas hawana uwezo wa kukuwa president. Huo ndio ukweli, kwa sababu uongozi wa hii nchi ya Kenya, Mr. Speaker, ukweli ni kuwa hauchukuliwi na damu, unachukuliwa na watu ambao wanaomjua Mungu. Ukitarajia kutoka barabarani upigwe tear gas, watu waende maandamano, vijana wa watu ambao hawana hatia wafe kwa sababu ya huenda tukapata kiti, hapo umefail, Mr. Speaker. So kwa saa hizi Kalonzo, wenye ambao wanatarajia kuona Kalonzo ati akifanya maandamano, hiyo singojee saa hizi. Kalonzo is a lawyer. Kalonzo ni mtu ambaye anaelewa sheria, anaelewa ni nini ambacho anachoenda kufanya katika hii nchi ya Kenya, Mr. Speaker. Na ukweli ni kuwa saa hivi wenye wananchi tumekwama katika mambo mengi. Ministry of Education, Mr. Speaker, saa hivi wenye tunaongelea imekwama kila kona, na tukiangalia hii kitu, Kibaki akichora hii issue alikuwa katika meza yeye na Stephen Kalonzo Musyoka, Mr. Speaker. So hakuna kazi ngumu ambayo naona Kalonzo Musyoka endapo atakuwa president wa nchi ya Kenya ataenda kuwa nayo, Mr. Speaker. Ile ingine nataka kuambilia watu, mnasema ati Kithure Kindiki ameteuliwa kuwa deputy president wa hii Kenya. Mr. Speaker, sioni mabadiliko yoyote ambayo ataenda kufanyika, kwa sababu sioni ni vipi utaenda kuteua nyani kwa kuteremsha nyani kwa mti upandishe tumbili. Hapo umefail. Mr. William Ruto na wananchi wetu wa Kenya ambao sasa tuko hapa wanaosherehekea hiyo issue, mumefeli nyote. Hakuna jambo lolote ambalo litaenda kubadilika katika hii serikali ya nchi ya Kenya, kwa sababu already ushafeli kwa mara ya kwanza. Ukishafeli mara ya kwanza usitarajie ati unasema ati kuanguka, ati kuteleza si kuanguka. Ukianguka ushaanguka, my friend. So umeenda, wewe tarajia 2027. Naomba Mungu sana, pengine utafute muungano mwingine na siuoni. Mr. Speaker, hawa ndugu zangu wa Nyanza hivi sasa naongea, sioni mtu ambao leo hii anaweza lala na kufikiria kuvotia Raila Amolo Odinga, nani, Dr. William Samoei Ruto, kwa sababu hii maisha Haijafinya mtu wa kwa Kalonzo. Hii maisha haijafinya mtu ambaye amepigia Ruto. Hii maisha haijafinya mtu mwingine, imefinya Mkenya yote ambayo katika hii nchi, Mr. Speaker. Saa hii tunaona Adani mumeuza, mmepeleka kule ambao mnaenda. Saa hii bado port mmalizana nayo saa hii, Mr. Speaker, kama kuna siri by the way, kama hamna habari. Saa hii tunaendelea kudiscuss venye hii port tutaenda kuipatia Adani. Na mtuambie, tutakapopatia port hii Adani hii port, sisi Wakenya tutabaki na rasilimali gani ambayo ya kujigongea kifua? Leo hii unasema ati Ruto unampatia ati Ruto tena ati miaka 10. 10 years, atauza kila kitu na mwisho wa siku ageuka akuuze wewe. Asante sana, Mr. Speaker.